Sasa kama waweza kujiintroduce, alafu usiseme sitaki ujivue heshima yako, sitaki ujivue dignity yako. Sawa, you're a good girl mama. Sawa, we bado ni msichana mzuri, we bado uko na heshima yako, bado unaoleka wewe, bado tena ni mdogo, unajua hivyo. Ah, mwanifanyaje? Mwanitia huku, mwanipandisha juu, mwanishukisha chini, jamani. We bado ni msichana mdogo, weza oleka. Kwa hivyo vitu ambavyo tutasema hapa ndio vitu vinaweza kututongea sisi, umeelewa? Sasa huyu ndio sharp girl guys, anaitwa Mamu Mariam. Mariam, nataka ujielezee wewe, ukipata sasa hivi biashara utafanya biashara Mariam? Hivyo tu.
Nilikuwa nataka mnisaidie mnifungulie biashara, nipunguze kwenda out kwa sababu nimejaribu hii kazi, naona imefika mwisho. Kila siku mikosi, napatikana na mara wanaume wananifanyia hivyo vile nimewaelezea. So nilikuwa naomba kama mtaweza kunisaidia mnifungulie biashara. Nikifungua biashara sitaendelea kufanya hii kazi juu nimechoka. Sasa niko na miaka 3 katika hii kazi.
Na sasa hivi una miaka mingapi Mariam?
Nilizaliwa 2004 mwezi wa saba tarehe 5, naingia miaka 22 Julai.
So guys, 2004 mpaka sasa hii ni miaka mingapi? I think ni 21 ama 22. 21, she's turning 22. Yeah, she's very young. As a matter of fact, she is very very young. Na unajua saa zingine huwa ni peer pressure, yani maisha inakutuma ama waona wenzako. Mamu, kitu umesoma mpaka wapi? Uliacha class gani kusoma? Kisomo chako umefika wapi?
Nimesoma mpaka form 4.
Umemaliza form 4 mama?
Lakini sikufanya huo mtihani
But uliregister?
sababu ya pesa.
Uliregister?
Mm.
Ukuenda tu kufanya.
Usilie mama.
Mwekeni small screen, mwekeni small screen. Mamu usilie, usilie mama, usilie, usilie kabebi, woi. Aki usilie. Mama usilie, usilie, ni maisha, kila mtu amepitia, usilie kabisa. Don't cry. Don't cry mama. Take your time, take your time. So Mamu, we ndio mkubwa kwenu ama kuna ndugu zako wengine ambao ni wakubwa zako?
Sisi tulizaliwa watoto watatu. Wa kwanza alikuwa msichana aliolewa, wa pili ni mvulana. Sasa mvulana wetu alizaliwa na ule ugonjwa wa kuanguka. Mimi ndo last born kwetu. Sasa mimi ndo natafutia familia yangu.
Okay. Mungu atakuwezesha, Mungu atakuwezesha. Ndio maana hukuweza hata kufanya hiyo form 4. Pole sana, pole sana mama.
All will be well. Kwa hivyo guys, huyu ni Mamu, angependa kufanya form 4 ama biashara tu. Aya, kuna dada yetu mmoja hapa anakuuliza Mamu, ungependa urudi skuli ufanye hiyo form 4 ama ungependa tu ufanye biashara?
Kwa sahii siwezi rudi shule, na kama kuna mtu weza nielewa, nimeingia katika maisha ya kudanga. Kuna vitu vingi nimepitia. Kwa sahii ningependa tu, yani sio mara ya kwanza mi kudhulumiwa na wanaume, ni mara nyingi kiukweli. Ningependa tu nifanye biashara.
Sabi ako na passport. Passport ya nini? Kwenda kufanya kazi nje ama passport ya nini? Siwaelewi guys. Okay guys, mi nataka kusema hivi. Nur Al-Insan board members wetu tume come up na kitu kidogo cha kumsupport nacho Sharp Girl ya kuanzia biashara. But mi nataka kuambia hivi guys, Sharp Girl tukimwanzishia biashara sahihi, unajua biashara huwa ina take miezi kadhaa ishike ndio mtu aweze kujisupport continuously. Sisi tumeka kama Nur Al-Insan tume come up na something for her for the business. But kimaoni yangu nilivyokuwa naona kwa sasa hivi tukimfungulia biashara, biashara haijashika, hajaanza kuuza, hajaanza kupata profit. Maisha yake atajisustain vipi? Ako na nyumba yake anaishi, ako na chakula, ako na familia yake. So sijui, mi naona kama ni kumsupport, tumsupport hata miezi 2, tukienda sana miezi 3, ndo hata akianza biashara, kwa sababu hatuwezi mpa mtu tu biashara alafu hatujui next month ataanzia wapi. Hiyo ndo itamfanya atoke tena aende kule shughuli zingine, ambapo tunataka kumkatisha hizo shughuli zingine. Mamu, naona kuna watu wana suggest, mi nataka itoke kwako kwa sababu hapa tunasaidiana kimawazo, tunasaidiana kila kitu, sio kipesa peke yake. Kuna watu hapa wana suggest pengine usafiri uende nje kikazi. Kwako wewe unaionaje hiyo?
Mi sijui kwa sahii, nyinyi ndo mtaniambia, manake mi nilikuwa nataka hiyo biashara nifungue. Mungu aweza nifungulia milango hata nikafungua duka mwenyewe, na sina passport sahii mimi.
Kwa wale ambao hawakuwa kwenye ile live ya mchana, pengine uwaelezee ulikuwa umesuggest wataka biashara gani wewe mwenyewe.
Nikaenda kufungua madera na flat shoes, nianze kuuza huku TikTok nikiingia live. Biashara ikiendelea endelea ikiwa nzuri, nilete zile nguo hata kama ni thrift hizo dress, nikiendelea hivyo nikichanganya changanya nguo.
Great leader, I would really like to hear your point of view on this, great leader. Yeah, hata mimi sioni kama safari for now for her, you know she's very young, eh? Na maisha ambayo amekuwa akiishi, safari for her it's very risky. Mwanzo she's not okay emotionally, hata psychologically hayuko sawa. Yani sio kwamba ni mwendawazimu, no, she's not stable for safari sahi. She needs to heal. She needs afanye kitu yake mwenyewe, ajigain back ile ka self confidence kake. For me vile na feel. For now safari for her Hizi ndo zile cases unasikia mtu sasa yeye ako na trauma zake already, amepitia mambo yake. Safari for her, wacha tumpandishe nani great leader, great leader na mengi ya kusema.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam mama great leader.
How are you guys?
Fine, alhamdulillah.
Sasa my little one, my little one. Mimi nimepanda hapa kwa dadangu Sabrina. First of all, mimi sipendi kujudge mtu. All in all, ulioyapitia yote magumu, be strong, usilie. Sawa. Na habari ya safari Sabrina, mi sioni kama ni idea nzuri, kwa sababu mtoto amepitia mambo mingi na kule ni ugaibuni, ushanielewa? Na kule anapokwenda kufanya
Mila ni tofauti, kila kitu tofauti.
Exactly. Na huyu mtoto bado hajakuwa sawa, si kwa ati ni chizi, no, mpaka atafutiwe madaktari wa counseling, kwa sababu kupitia hiyo journey aliyopitia, wallahi billahi it's not easy.
She needs to heal, yani.
Ushanielewa? Yeah. Unajua watu wanaona tu, sorry for say this, watu wanaona kujiuza it's easy, lakini kuna mambo mingi, kuna kutraumatiziwa, kuna kupigwa, kuna, sorry for say this, kuna watu wamebeba mipenga, nafikiri mshanielewa.
Changamoto.
Kuna watu yani mambo mabaya sana Sabrina yanapitika kule, ushaona, na mtu mpaka afikie stage hiyo amefika, yani amefika mwisho, ushaona, hakuna mtu anataka kulala na huyu na huyu.
Kweli. Ameona mingi
So mimi, my dear, the young one huyu, mimi first of all I proud of you, hiyo ujue, kwa sababu mpaka umeamua kutoka huko, wewe ni mwanamke jasiri, ushanielewa mamu, unanielewa? Proud yourself, wewe ni mwanamke jasiri and don't you ever let yourself down. Madamu Mwenyezi Mungu amekutoa huko, sisi kama wanawake, kama dada zako wakubwa, tukuchangie at least ukuwe na biashara. That idea you bring it, kuuza vitu online, tumsapoti, tusapotiane wanawake akifungua biashara, hata kama rope unayo nunua, kwa sababu tunataka watu watoki kule mahali pabaya. Alafu let me put this a little bit Mariam, eh? Kwa ajili ya nini Mwenyezi Mungu ameweka hizi siku 9 za haji? Kwa sababu ametuwekea ni the best way ya kuomba maghfira, tusamehewe. Kwa hivyo wewe madamu ushatoka huko, tumia hizi siku, hata siku moja ile ya Arafa, omba Mwenyezi Mungu, funga na hii kitu sahau kabisa, itoe katika akili yako na usilie, proud yourself kuwa mimi nimetoka, nimeanza mwanzo mpya. And don't you let anyone to neglect you, to put you down. Kila mmoja sabi, hakuna msafi, alkamalu lillah. Kila mmoja ana mapungufu yake, hakuna mkamilifu kabisa. My little Mariam, hata mimi Sabrina, sote tuna mapungufu. Kila mtu amepitia journey yake. Mimi what I try to say ni tumsaidie kibiashara, lakini kusafiri, in my opinion, sioni kama hiyo ni kitu cha maana, kwa sababu ndo tutazidi kumpoteza.
ni idea poa.
Hatuombi mabaya, lakini anapokwenda kule anaweza akafanyiwa dhulma zingine, na huyu mtoto bado hajakaa sawa, anaweza kuchukua maamuzi magumu ya kujiua, ya kujifanya kitu kibaya. Unajua saa ile mtu akipitia safari ngumu huwa kitu chochote ameamua, na huyu mtoto mpaka kuja hapa kwa media kusema hivi, jamani, huyu mtoto kachoka, amechoka, amechoka, amechoka tena. Kwa hivyo tusaidiane, atoe M-Pesa namba yake, tumsaidie inshallah, tumchangie and always tusimjudge.
Sasa ndo tulikuwa tunakuja hapo, Great leader, tulikuwa tunakuja hapo kwa sababu Nur Alinsan tumechukua hii case, tumesha come up na pesa yake ya biashara yake.
Naam, naam
Sisi kama Nur Alinsan tunaomba sasa watu kama ni kuchangia, tuchangie sisi Nur Alinsan tu manage kama ni rent yake, chakula, pesa yake ya matumizi, hata akianza biashara yake akuwe yuko mahali stable, asikuwe na worry ya rent wala ya chakula wala ya nini hivyo.
kabisa. Na Sabi, na baraka hii ni Dhulhijja, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. My dear Mariam, mimi sitaki ulie kabisa kabisa kabisa. Futa hiyo machozi, toa hiyo machungu, sema I'm the new one.
Kila mtu ana mapungufu yake, Mariam, usilie kabisa. Na mimi nakuambia I am proud of you. Madamu umetoka huko, I'm proud of you. Bye. Have a nice night.
Aya. Thank you, great leader, maneno yako mazuri sana. I think mumemuinspire. Nataka sasa wanawake kama hawa wakuje kidogo wamwongeleshe Mariam kidogo tu, yani tumpe morali. Wajua kila kitu ni morali. Mnaweza sema hapa tuko tayari kabisa kuchanga, tuko tayari kumpangia mambo yake yote. Fatu kidogo, namba itakuja kidogo. Tunataka mwanzo watu at least waje wamwongeleshe, tusikizane, tuelewane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, salama.
Niweza kumwambia pole kwanza kwa aliyopitia. Mariam bado ni msichana mdogo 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 sana. Ninamwombea awe na subra, ajienue na afikirie kule alikotoka na sahihi anakokwenda. Mi nilifiliwa na wazazi wangu wakiwa wadogo sana, yaani sina ufahamu wa baba na mama, nalelewa na dadangu, lakini alhamdulillah sikukata tamaa mpaka leo nimefika hapa.
Yeah.
Nimefight na dadangu, mi nimesoma mpaka darasa la 8, lakini alhamdulillah nimefight kwa kila nafanya biashara hapa, leo naacha hii na leo nafanya hivi, mpaka nilipofikisha miaka 28 ndo nikasafiri. Nimesafiri alhamdulillah, nimenunua kiwanja changu na nimejenga alhamdulillah, sasa na biashara zangu. Nachomwambia Mariam, alichofanya hakukosea, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupitia katika maisha. Ushaona, katika kusafiri siwezi advise mtu yoyote asafiri. Mariam bado ni mdogo sana, haramu kusafiri.
Yes.
Miaka 22 ni mdogo sana kusafiri, atikana uwe una roho ngumu sana ya kuhimili. Huku kuna madhila yake pia, na bado akili yake haiko sawa Mariam, kulingana na yale yaliyomkuta
Aliyopitia.
aliyopitia. Kwa unasema ikiwa itawezekana, inshallah watu wamchangie afanye hiyo biashara inshallah, na Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah. Asanteni sana, yangu ni hayo, shukran.
Okay, asante Salama.
Sawa.
Wa alaikum salam Nurain.
Bundle za kata, napandisha bundle za kata.
Ndo kudonjo, ndo kudunda.
Aya, Mfumo.
Nadaishaje? Ah, jamani.
Tuko na Mamushka Mariam tuko naye hapa. Nimemwambia kwamba Foundation Nur Al Insan imesha come up na pesa zake za biashara.
Yeah.
Okay, sawa. I think I'm going to use this phone.
Yes, yes.
Nur Al Insan imesha come up na pesa yake ya biashara ambapo kesho atapewa mtu, ataenda atanunuliwa vitu vyake vya biashara vote ata ha? No, kidogo nitakuita. Atapewa vitu vyake vya biashara, atapewa hizo viatu. Viatu tumeshauliza supplier ambaye atamsupply na gunia nzima ya hizo viatu new mpya kabisa, open flats zile zile uliosema wataka Mariam, utanunuliwa.
Mashallah, mabruk. Beautiful.
The only thing Nur Al Insan tuna insist on paper trail.
Fanya sijawahi enda na mwanamume mwenye sijui. Siku ya kwanza Mungu akanifungulia njia, nikapata mwanamume akanipatia 10,000. Nilikuwa sina line ya Safaricom. Sasa nikipata pesa nilikuwa namtumanisha yule mwanamume anitolea, nampelekea mamangu Miritini.
Changamoto za malaya zimekuwa nyingi. Leo waweza pata mwanamume mzuri, kesho pate mbaya, hivyo polepole. Kuna time nikaja nika give up juu nilienda na mwanamume kule Mkomani. Nilivyoenda na mwanamume akanilala bila mpira, akanipiga. Nilikuwa sijajua experience waweza pata mwanamume akufanyia hivyo. Changamoto zikaanza kuwa nyingi, nikakimweleza yule best, akaniambia usi give up, endelea hivyo hivyo. Kwa kweli mimi nimefanya umalaya, ndo malaya nimemsaidia mamangu mpaka sasa nimetoa ile aibu ya familia yetu. Fika naweza mlipia mamangu nyumba. Nikatoka kwa ule beshte, nikaa nadanga nikiwa nyumbani. Sasa nikaona nikitoka Nyali mpaka Miritini ni fair. Nikamwambia mamangu naweza rent ili ile pia nipunguze ile fare, na kuna mambo mengine pia mtaani sitaki watu wajue, maana naweza kuja kama niko mlevi, lazima malaya ulewe, manake bila kulewa huwezi enda na mwanamume, huwezi msaidizi mwanamume. Nikaja nikatafuta nyumba huko Kadzandani, nikaanza kuketi nyumba ya 35, nikaendelea kudanga kudanga. Ule yule beshte yangu huyo mwanamume mwenye nilifundisha malaya alikuwa gay. Visa yake katoka kaniambia, mamu, mimi naenda zangu majuu, nimpata mtu lakini nakuacha wewe, endelea, huwezi jua. Wale marafiki walivyokuja anza kujua pesa wakanitenga, wakaanza kuniendea mbio. Wengine hata walinipangia, wengine walinivamia, au marafiki wakataka kunipiga hapo Nyali. Sasa Manube kaja ikafungwa. Manube ilivyokuja fungwa, nikaa nadanga hiyo klabu yenye iko hapo Nyali hiyo, umejua hiyo klabu. Siku give up, nikaendelea kudanga kudanga. Yule gay akanambia nifungue dating site pia nisidange club sana. Nikaingia Snapchat, nikapata Nigeria, nikapata na Msomali. Nigeria alinipenda, Msomali pia kanipenda, lakini sasa mimi vile nilikuwa nikiplease marafiki, nikaa nasamehe watu nikirudiana nao katika maisha yangu, nikawa naeleza kuhusu historia yangu. Siku moja nikaenda fomu nikapata pesa. Nikiisha hapo kazi za ndani, waizi wakataka kuja kuniibia simu katika hiyo nyumba. Hawakufanikiwa, juu boda alinitetea, nikahama hapo. Nikaenda nikapangisha pale Malindi, tuko ndo Malindi store pale, paitwaje pale kwa stage ya Onyango pale, bed sitter 75. Yule Msomali akawa ni support, nikapata Mjaluo akawa ni support, nikakaa pale, Msomali akanihamisha pale akaniingiza kwa one bedroom. Sasa ule Msomali alivyoniingiza kwa one bedroom, nikaa niko na rafiki ile hajaji kwangu sana, lakini ile yanipigia simu tukitoka out. Nikamwambia mimi huyu Somali ameniambia niache umalaya, niache kutoka toka out, yani nitulie, ataniweka vizuri. Yule Black American akaja akaniacha, nikabaki na huyo Msomali na Mkamba mwingine, lakini alikuwa anitumia pesa nyingi na Mmeru. Sasa rafiki akaja akaniambia kama kupata pesa nzuri uweze enda mfungia ukamfanya akawa kusikiza tu wewe upate kitu chochote tunataka. Ule msichana akanipeleka kwa mganga.
Mganga huyo alikuwa aketi kule kwa Matolo, kama kujua Mazera huko mbele. Tukaenda kwa mganga, tukaenda tukamfanyia ule Msomali. Niliporudi pale kwa ile nyumba yangu, ule Msomali aliniblock, akaachana na mimi. Maisha akaanza kunivuruga, alikuwa amenijazia vyombo kila kitu, ile nyumba nilipia. Maisha akaanza kunivuruga, nikaanza sasa na risk juu nyumba ni ya pesa nyingi na umalaya wenyewe ndio huwa wa kurisk. Siku moja mimi na rafiki yangu huyo Maira, mi nikapata form nikamwitia threesome. Vijana wakatubeba na gari, wakaenda wakamkidnap Maira. Mmoja akaniumiza mkono, uso, simu yangu akaipasua. Walivyomkidnap Maira, zile pesa nilikuwa nazo wakazichukua. Bado siku give up, nikaendelea kujiuza mpaka sasa hivi. Changamoto ni nyingi. Nikatoka Mombasa nikaenda Nairobi kutafuta riziki. Nilipoenda Nairobi nikapata Nigeria. Nigeria tukaelewana 20,000. Nikaenda naye mpaka kwa apartment. Nilipokuwa nimemalizana na yule mwanamume nikitoka, nikapata Nigeria wengine wameketi hapo watano. Wale wanaume walinibaka. Hakuna mwenye alitumia mpira pale, kila mtu alifanya shughuli yake mpaka akamaliza. Wakanitoa, wakaniingiza ndani ya gari, wakaenda wakanibwaga mahali kwa sijui Ngong Road, mahali kwa msitu huko. Nikafanikiwa, nikaoda Uber mpaka pale kwa ile apartment ilikuwa nakaa Nairobi. Nikaenda chemist nikapata dawa, zile pesa hakunipokonya. Nikarudi Mombasa tena, nikaa niko na trauma, siwezi danga, nikashikwa na stress, ikabidi niuze vile vyombo kwa ile nyumba, nikauza kila kitu, kitanda nikauza, TV nikauza, niliuza kila kitu mpaka curtains. Nikaenda bedsitter kule Utange. Hiyo bedsitter nimehamia juzi juzi. Katika ile bedsitter kulikuwa na changamoto, maanake ile nyumba ilikuwa naishi na marafiki ya ghorofa, kwa kuna rafiki mwingine anaishi naye, tukitoka tukifanya mathreesome, rafiki akaanza kunionea wivu, ufitinaji, mambo sijui nini, mara akiona wanaume waniongelea vibaya, mara pia akaanza kunionea wivu kwa club, mara wewe unatumia madawa, mbona nenda na wanaume, mara nauza matako. Siku nyingine nikapata form huko kazini na wanaume. Wanaume walikuwa wanaume watano, kila mwanaume alikuwa anataka demu, lakini tukafanikiwa kuna mademu watatu. Mmoja alikuwa dansa na mmoja alikuwa beshte yangu. Wanaume wakaenda wakakwenda kwenda kututoa figo, so yani tulishtukia tuko pale Kongowea pale Lights, tukashuka kwenye ile gari. Wale wanaume walinipiga, wakaniumiza, wakanipiga, tukafanikiwa kutoroka, tukaingia kwa tuktuk. Nikaja nikauguza majeraha yangu pale, nikauguza majeraha yangu, siku give up bado. Nijaishi vizuri na mimi nimepangisha, so nang'ang'ana nikimlipia rent na mimi nikilipa rent, huwa niko na imani ipo siku nitakuja tu nitoke kwa umalaya na nifanikiwe, nifanye chenye nataka kufanya mama. Mi kwetu ndo kila kitu. Mimi brother hata hiyo kazi yenye wafanya, that's why siwezi kosa kumlipia rent. Ako na ugonjwa ule wa kuanguka, akianguka unaanza kutoka mapovu, hakuna kile kifafa kile cha kufitika, so lazima nifanye juu chini. Yeah, hivyo ndo nilikuwa nawaambia. Mimi ndo last born kwetu. Mimi ndo mtoto mwenye ambaye naweza toa familia yetu kwa maskini. Hivyo Ndio nilikuwa nimeelezea, nadhani wa kunisikiza amenisikiza. Mimi hakuna kitu sijafanya katika maisha. Hata sometimes huwa nikikaa nasema Mungu tu asante, vile mimi nimelala na wanaume wengi hivi na sina ukimwi, huwa nashukuru tu. Kwa wale wenye ambao washaniona, they know about my life. Kama ushaishi na mimi Miritini, you can explain it. Tumeketi ile nyumba ya popo pale Miritini stesheni miaka yetu yote toka niko mdogo. Mimi nimeanza kulala na wanaume nikiwa mdogo kwa sababu ya shida. Lakini nashukuru Mungu bado niko hai, yote amepita, nashukuru Mungu na siwezi give up. Nitaendelea tu kufight mimi mpaka ile siku mimi nita make to my dreams true. That's why hata nikifanyiwa kitu na wanaume wa umalaya, najua umalaya lazima utapitia vitu kama hivyo. Juu hata wale ambao wanaotununua huwa wanatudharau, sisi wanatupenda, wanatudharau ni watu tu. Mungu amewatuma tu watusaidie juu na otherwise. Hata silii kwa uchungu, nalia tu, yani nashukuru tu Mungu kwenye amenitoa ni mbali. Naam, ready? Mi sasa hata nataka tu nitafute tu laptop na hiyo passport, nifungue tu hiyo kazi ya kunyongesha wazungu online. Sometimes pia nipumzike kwenda tu clubs. Juu sahii nimejiuza sana, alafu isitoshe Mombasa mahali pa kujiuza kumbe ni mahali tu karibu na karibu. Wanaume washani mark, sometimes naweza enda nipate nikose, yani wanaume washanizoea. Sasa hivyo ndo nimewaeleza. Acha niweke simu yangu ndogo kwa moto, juu naweza toka sasa hivi saa 6. Natafuta riziki. Yeah. One day Mungu atanipigania, nitatoka tu. Oh, ukipata hivyo utapata. Nikipata laptop na passport nitatulia kwa nyumba, nifanye kazi tu ya kunyongesha wanaume. Hivyo ndo naelezea, mimi ndo baba, mimi ndo mama kwetu. Na siwezi kosa kumsaidia mamangu juu mamangu nishaelezea shida yake tayari. Na huu malaya ndo umefanya mpaka nikamtoa mamangu kwa hiyo TB. Nafanikiwa tu. Ipo siku. Sasa hivyo ndo mwelezea yangu. Mungu yuko, passport natoka na 4 7 months.
Niko sawa jamani. Unajua nikifikiria vile nimetoka lazima nitatoa machozi juu nimetoka mbali. Mimi acha niwaambie tu kweli, kama kuna mtu ashaiketi Miritini yuko hapa kwa level yangu, yanijua maisha yangu. Unajua kwa sababu gani nalia? Mimi nimepita maisha duni. Mimi na mamangu na babangu alikuwa tuwezi afford hata rent ya 500. Tumeketi kwa hiyo nyumba mpaka kaa tuhurumiwa. Nyumba yenyewe ilikuwa yatuangukia. Nyumba yaingia maji, lakini tutazidi kukaa hapo, maanake hatuna mahali pa kulala. Chakula tuende zetu town tukaombeombe misikitini, tungoje kama vile Ramadhani tukalale misikitini tukiombaomba tupate chakula. Mimi hakuna kitu sijafanya katika dunia. Nimeomba pia, kuombaomba kuna changamoto zake. Kama msichana kama mimi nikiombaomba, kuna watu waweza kupata wakakubaka, wakakufanya vibaya, ama wakakufungia mahali wakakupiga, wakakukidnap, wakakutoa macho. Dadako yuko wapi? Dadangu mimi alisikizana na babake na bradangu wa kambo, akaolewa kwa sababu ya shida, alikuwa amechoka kuteseka, akatuacha, akaolewa. Sasa yako na watoto watatu. Hata huwa hatutafuti kwa sababu yeye yuko mahali wala kuna mahali pa kulala. Nikipata tu passport na laptop, nitakuwa napunguza kwenda club mimi, nitakuwa nafanya kunyongesha watu online. Hata labda naweza nyongesha nyongesha watu nikapata hiyo pesa nikamjengea mamangu, kama ni room mbili, kama ni ya udongo. Na yule mtoto wako ni vipi? Yule mtoto nilikuwa nimemchukua tu, alikuwa rafiki yake mamangu. Huyo mtoto rafiki yake mamangu alikuwa anafanya wote kazi ya mjengo. Sasa yule mamake akapata ile accident, akaangukiwa na jiwe akafa. Sasa vile alikuwa amemzoea mamangu yule mtoto nikamwadapt, lakini sasa hii kazi iko chini, kazi yangu iko chini. Nikaambia yule mamangu, yule mtoto aketi pale nyumbani, yasoma tu madrasa, zingine madrasa yafukuzwa. Nikaenda nikamchukua, nikamrudisha kwao. Nikamwambia mama, nikifanikiwa vizuri nitakuja nikuchukue. Alafu watu wako walikuwa wanajua mi kazi yangu, maana nishaongea na mjomba wake, nikamwambia sasa kazi iko chini, nafaa kuwa na passport eh. Una kiwanja? Sina kiwanja.
Taki shuka nde zangu. I'm here to help you if you want to get help.
Basi shuka ndugu yangu, siko mbaya, haina haja uje hapo ulize mimi.
Msikize, ni kazini yangu mamu, msikize.
There's nothing wrong mimi nikikuuliza kama ni Muislamu ama ni vipi.
She's my cousin.
There's nothing wrong with that.
She's my cousin, msikize mamu, relax.
You don't ngoja ngoja. You don't need to be very defensive. Unkuja kwenye mtandao ataka usaidizi. Please, punguza kiburi. Kama unataka usaidizi utapata. Kama unataka usaidizi Tiboset. Usikuwe na kiburi mingi na mdomo mingi, si poa hivyo. Wewe mwenyewe ukuja hapa wataka usaidizi.
Ni kazini yangu mamu, msikize.
Kama wataka usaidizi, mimi nakuja hapa na suluhisho. Kama hutaki ama leave.
Mimi mwenyewe niko na mimi mwenyewe niko na shida zangu. Mtu akiuliza mimi ni Muislamu, jamani, mbona unauliza dini yangu?
Na kuelewa na shida zako, lakini nina lengo. Na kuuliza dini maanake nitaka nikusaidia nipate thawabu, sitaki kusaidia tu. Unaelewa? Na lengo langu. If I'm gonna help you, I'm gonna help you because nataka thawabu. Sitaki nikusaidia ovyo ovyo.
Jamani, Mungu wangu.
So,
Mimi niko na dini mbili, mimi ni Muislamu na ni Mkristo.
okay. So mimi I have my friends ambao tu lengo letu ni kusaidia wasichana kama wewe vile, tuwafungulie mradi. Maanake mimi sitakwambia nitakutumia 500, 200, haitakusaidia na kitu chochote. Umeelewa?
Eh.
Nikupatia leo 500, mwingine apande kupata 200, mwingine ashuke hapo mia ngapi. Kwako si faida, maanake hizo pesa zitakusha sasa hivi, matumizi yako mengi. Yaani mahitaji yako ni mengi. Kwa hiyo kama kuna mradi wataka kufanya, uje utuambie, tutashikana mkono mimi na marafiki zangu ambao nawaamini. Tuko na ninio like a foundation where we help girls like you. Umeelewa? Uje na mradi wako, whatever you wanna do, kama unataka kusomea kitu, tutafute mchango ama kivyovyote, tukupeleke skuli ama tukufungulie mahali ujisaidie mwenyewe nafsi yako.
Mm.
Uelie moyo cheka.
Nipeleke skuli.
Yani usome, I think you're not serious about this. T,
Yeah.
I think your friend is playing too much, so I'm gonna leave. I think this is bullshit.
Azini yamaanisha mamu, maybe labda wataka kusomea makeup or kama maybe uko na like uko na talent
Wewe uko serious wewe?
Oh,
yako hivyo, something like that.
Wachikachika nini sasa? Kuna kitu kuchekesha?
Because anacheka hizi comment. Ngoja nizifunge wala anacheka hizi comment. Ngoja siko saa mimi.
Ngoja nifunge, ngoja nizifunge mimi.
Hebu zifunge maanake anacheka hizi comment walai, mara wanacheka sijui skuli.
Haya, get to serious business.
Haya.
Angalia mamu, kama wataka kubadilisha maisha yako waweza kubadilisha, lakini huo mzamza wako mwingi huu hautakusaidia. Mimi nimekuja hapa nakuja hapa na nikusaidie, wewe wanchika chika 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 nini sasa? There's nothing funny about this.
Mwambie mamu, usiku atakufanya biashara, si umwambie.
Eh,
Eh, nilikuwa nataka kufungua biashara madera na flat shoes.
okay. So how much do you think is enough for you?
Sijui ni pesa ngapi kwa sababu sijawahi fungua hiyo biashara na nataka nianze.
Ungeanza kama na madera 10 mwanzo na flat shoes 20, uone utapata faida ama vitendaje.
Nikae nikiuza hapa TikTok.
Eh, sasa okay, sisi tutakusaidia. Madera si ghali, sio?
Eh,
Madera si ghali, tutakusaidia. Bora ujisaidie, usitumie mwili wako vibaya. Wewe ni Muislamu, wewe ni msichana, wewe ni binadamu. Huu mwili ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wasikie
Wallahi jugta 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 nafta ka baxday.
au cheza bro, I feel so bad.
una nini weti? Dukti dukti nini?
Mimi sinamwambia mtu.
Ushasikia nani mamo? I'm sorry umepitia hizo vitu. Wewe ni msichana, ustahili kupitia hizo vitu. I'm very sorry. Umeelewa? Na mimi I think marafiki, one of my friends yuko hapa anaitwa Sabrina Wangeshi. Kama iko kwenye request mpandishe, mvute juu please kama utaweza.
Ya Sabrina nimemuona, nimemwambia tume request.
Eh, sema una shida usaidiwe, utoke huko street, hatutaki kukuzika kabla mapema.
Sabi tuma request. Alafu mamu nipe power ya kupandisha.
Kila mtu mwanzo yafanya siku zake, umeelewa? Lakini
We Bela, Bela una nini? Nani nakwambia malaya shule ashiki. Bela kwambia ati malaya shule ashiki.
Do you see Sabrina Wangeshi hapo ama?
Ah?
I've not seen a request. Ama
Eh, Sabrina.
Kama 10 zapata na 5K.
Madera 300 ambayo 15 dera zitakuwa 4500, aanze na hizo 15.
Sawa.
Madera marefu na mafupi eke mix.
Mafupi ni 250, marefu ni 300. Viatu ni 300 pia.
Khalas, hiyo si pesa nyingi, hiyo is very.
Mamu, lini waweza kwenda sasa huko markiti?
Eh, naweza enda nikanunua
Lini dada, lini?
hata kesho, manake nimechoka. Kila siku nafanywa vibaya na wanaume.
Ah,
Usilie mama, usilie,
basi usilie mamu.
jamani, mtaniliza mpaka na mimi sina roho, na mimi utaniliza.
usilie.
Usilie, sema alhamdulillah. Jamani, dunia ndivyo ilivyo, bora una roho ya kutakubadilika.
Kila kitu itakuwa sawa, usijali.
Everything's gonna be okay. It's fine.
Eh, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa,
I'm sorry. Pole pole.
kila kitu itakuwa sawa. Anza na madera yako na viatu vyako. Ukiendelea endelea biashara, unakuja Nairobi, unaingia Gikomba, unatafuta vitu vya mtumba, unauza thrift zako hapo hapo. Anza tu mahali polepole, Mungu atakubariki na utafungukiwa mambo yako.
Kabisa.
Sawa mama.
Eh,
Inshallah. Watu ambili.
Na nyinyi comment section mujue, muje mumpromoti, muje mumpromoti jamani.
Ah, watu ambao kusema na 200, 500 hawakusaidia na chochote, hiyo si usaidizi because itakucha sasa hivi.
Mi ukileta madera nitakuwa customer.
sawa.
I'm very sorry that's happened to you. It's gonna be okay. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hizi siku tukufu hizi Mungu atakuongoza na atakufungulia na kuondolee hizo vitu. Inshallah. It's gonna be
Uko single mama ama uko na mtoto?
Sina mtoto.
Ah, alhamdulillah.
Ay, Utapata mtoto wa heri, utapata bwana. Ukiishi maisha mazuri na Mungu atakupa kila kitu kizuri.
Inshallah.
Ukifocus tu na biashara yako. Kesho utaenda zako markiti, ni kurauka. Usilie, usilie, usilie mama. Kesho utarauka uende zako markiti, uchukue viatu vyako na madera uje uuze. Sawa? Pole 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 utaleta vitu vingine, utaleta mitumba, utaleta tu jewelry, utakuwa wauzia kina Tiboseta hapo wenyewe wakitaka kwenda kung'ara wawauzia vitu.
Inshallah.
Sawa, hata usilie. Pole pole, everybody huwa anaanza mahali.
Yep.
Kila mtu huanza mahali, ni malengo, unaenda wapi ndo ujue unaenda wapi. Lakini kama ni kuanza hapo ni sawa sawa, penye umeanza ni sawa sawa.
Yep.
Hata usilie, usijilaumu, usijione mnyonge. Whatever that has happened has happened.
Yeah.
Ni mtihani tu wa Mungu huo amekupa, ufanyike chenye umefanyika.
Alhamdulillah.
Haya ndio uje uwe mtu wa maana kwenye jamii.
Alhamdulillah. Pole my dear, it's gonna be okay. Jikaze tu, nenda kesho angalie. Ni kesho unaenda si ndio ama what are you planning? Uende kesho si ndio afu uje utuambie. Ama?
Eh, ataenda aende kesho. Wacha, hii ni namba yake iko hapa.
Eh,
Hii ni namba yako mamu.
eh.
Aya, wacha nipige screenshot maanake mi niko mahali kidogo. Nimepiga screenshot hiyo namba yako, nitakutext.
We unajiita big, big fish, tuheshimiane. Mtoto si amesema mtoto wa kulea, waniita mimi malaya hypnotic, nishakuuzia yeye kumanina.
My God, this is not for me, bro. What is happening?
Mtu ameuliza na mtoto, si mtoto huyo amlea tu, ile mtoto aliyomchukua yatima.
Pole pole jamani, mbona mko na hasira hivyo guys?
Ni huyu anatukana hapa, ameuliza swali mimi nikamjibu.
Relax, relax jamani. Oh.
Kama hujui story yake vizuri, tuulize tukwambie, usije na mdomo wako mrefu hapa.
What is this? I gotta leave. I gotta leave. Mamu, I wish you all the best.
Ni malaya tu sawa, mi ni malaya, ina shida.
Sawa basi, mfumo
Lo, mwana malaya kesho ataomoka, ataanza biashara.
mfumo. Mi nimechukua namba yake huyu mamu, nitamtext. Iko WhatsApp namba yako pia, si ndio mamu?
Eh.
Okay.
Haya, hata usisikize maneno yao washamba, usisikize maneno yao washamba.
Usilie,
Jamani.
acha kulia, mitihani.
Watu watoka mbali.
Eh, kweli maskini
Jamani, mbona mwamwambia mwenzenu hivyo?
Ni mitihani, amini.
Mbona mwogopi Mwenyezi Mungu?
ya
Lakini mbona mna roho mbaya?
Ndio hapo sasa.
Big fish.
Jamani, mbona mwafanya hivyo guys?
Kina Sindo walitoka mbali, sasa wako wapi? Kila mtu polepole. Sasa mwita mwenzako hivi ya nini?
kweli maskini.
Wala msifanye hivyo guys. Basi basi jamani,
Usilie mama, utatuliza pia sisi.
basi jamani, msifanye hivyo.
Pole maskini, ni uchungu lakini guys,
La ilaha illallah.
yauma
Oh, my God, man. We're not trying to, we're not, what we're doing is not, we're not trying to compare what you're doing, what she's doing is way different.
Feeling.
How you run is how you run it. This girl, she's just getting started. Hizi vitu wamwambia, wamshtua tu, wamwogopesha. Ndo mwanzo yuanza.
No, I'm not.
Hata mzigo hajachukua.
Namwogopesha vipi mtu wa biashara?
Ha?
Namwogopesha vipi mtu wafanya biashara?
Si mtu wa biashara, si mtu wa biashara, hajawahi kufanya biashara jamani. Hii ndo biashara yake ya
Mtu yaanza ndo
Exactly. Sasa
kwanza.
yaanza, wafaa umwambie angalia Afra,
namuuliza maswali.
Boss lady.
what I would suggest you to do, umpatie ideas ya kutengeza, mtafutie vendors, mpatie, ndo yuanza.
Exactly. That was what I was asking, so she can answer me and I can tell her how to go about it.
Hata wewe wamuuliza utaweza, utaweza, utatukana, utaweza, utaweza, utatukana, utaweza.
No, let me hold on a minute, Nani boss lady.
Huh?
Afrah, I think the thing is we're trying to support her right now, and the
Yeah,
Ah, what are this, my little?
reason being kwa sababu yuko traumatized na where she's come from, she's come from very far.
I know.
Kwa hiyo the suggestions are welcome. We need those suggestions so that we know what we're doing.
Exactly. I was asking her so I can go to the suggestion. I wanted to hear her part first before I suggest anything, and then I maybe she knows what I'm about to say.
Ehe, sasa come up with an idea.
That's what.
Okay, sasa ni hivi.
Exactly.
Sasa the thing is, like we've said, she's not gonna hold any money in her hand, but she will be in a very good place. Tutamlipia rent yake. Nurul Ihsan will pay for her rent. I think Sabi amesema, I don't know, a month or 2 months, I'm not too sure. Alafu atafanyiwa a little bit of a ration. Reason is, as we as well as business ladies here, boss lady right here, she's a business lady. I'm a business lady.
Nauza makende na mapumbu huko. Mwenye kutaka aje.
Kumamayo. Ushasikia? Sasa what we are going to do, we are going to guide her through it. Hatutamwacha hivyo. We've got her in the background. Mpaka kufika hapa
Ukishamnunulia biashara bado tutamguide because lazima anunue stock nyingine.
tuko naye na akifungua
Lakini ajue pia like awe patient, awe patient,
Ndio tutakuwa customer.
Yeah.
asikate tamaa. Kuna siku iko, kuna siku hakuna.
Yes, of course.
That was what I was asking her.
Afra, wewe wajua, do you know any vendors
Do you know how to run it?
Sasa ndio maana ngojeni,
ambao waweza kumsaidia msichana?
Sasa if I don't hear her path, how am I gonna suggest vendors?
ngojeni guys.
Nipeni one minute, nipeni
I'm one of like,
Ah, ah, pole poleni.
one minute.
That's why I suggested kitambo.
I have a business, I have a shop in thing on ideas.
She doesn't really have.
In place, then we can say, okay, this is what you got for you.
It's things she needs to write down. It's things she needs to know before walking into it.
Then you should learn how to run your business. You can't tell somebody how they're going to run their business. Our responsibility is to help her start something. How she runs it is up to her. She's either going to make it a big new business or she's going to make it flop. Hiyo ni maamuzi yake. Yeye antukujia tuambie nisaidieni, tutamsaidia. Umeelewa?
Wana mkipanda kumsaidia huyu msichana.
Sisi jukumu letu ni kumsaidia na kumsupport mpaka atakaposimama, atakavyofanya biashara yake, kama atatoa mkopo.
She will make it. TikTok will support her. People will support her. I'm sure, I'm 100% sure people will support her. I know how TikTok works.
Okay, wewe you're questioning how
People will support her, especially
Mbona Afra?
she's going to run the business.
energetic young.
She has not even started the business. What is wrong with you? How do you run your business, young lady?
Yeah, how are you planning to? She told me
Mkipanda na entitlement, this girl needs help.
I run it on TikTok. I do it on TikTok every day. That's why I asked her, do you want to go?
Yeah, I think you should sit down, go back.
Like, are you planning to go on live? She told
You yourself should go back to drawing book and get your learning better now, because this is not how you guide somebody when they're coming into a field.
how? How? I just asked her so I can hear what she has to say.
You're supposed to be moja.
You didn't even let her say what she has to say so I can ask.
Huwezi kumuuliza swali kama hajaanza biashara, wewe ni duko ama
Afra, don't come ukija kusaidia huyu msichana, don't with entitlement. She needs help na kuna the steps that are taken.
I'm not coming with the entitlement, guys. I just
exactly.
See, when you come
asked. I just asked.
Utafanyaje? Utafanya vipi? Wewe unatoa shilingi ngapi hapo kwa msichana?
on our life, when you come on our life,
Ndio basi tukusikize amba.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Tusiende hivyo.
Sallu ala
when you come on our
No,
nabi.
life,
msiendi hivyo, but how can you guys sit down msikize mtu?
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Mtume, mswalieni Mtume,
Sallu ala nabi. Taratibu.
Hatujapata dola moja kwa watu kutuchangia, ashaanza kutuambia atatumia vipi.
mswalieni Mtume jamani.
Taratibu.
Hatutaki hata shilingi 5 yako, shakwambia.
Ah, ah, no, no.
Ah, ah.
Ozia.
I never asked.
Tartib. Tartib, tartib, tartib.
Listen, even if I do contribute, I'm not contributing to you, unfortunately.
Man, your response is so irrelevant at this point.
No problem.
Watch your fucking mouth. Watch your fucking mouth.
Man, get out of fucking life, bitch. Suck a long one, hoe.
Kwenda huko na nywele zako kachizi wewe.
Ugly ass bitch.
Fauzia, mama.
Get the fuck out of my face, bitch.
Nakushinda wewe sura yako kama wewe.
Brina, hebu mute wote hawa, wa mute wote.
Man, suck a long one, Dillo. Suck a long one, hoe.
Kwenda huko sura kama mbuzi.
Get the fuck out of here. Don't come here with the bullshit, bitch.
Akwenda huko.
Stupid ass hoe.
ngoja Afra usishuke, ngoja mfumo. Mkija kumsaidia huyu
Ngojeni.
Nadia chukua mic,
msichana,
Ngojeni.
Nadia, Nadia
Ngojeni.
Don't be trying to talk to me like that, hoe.
chukua mic.
Get out of here, motherfucker.
Ngoja. Fauzia, Fauzia. Tartib kaga, tartib kaga, please, wakubali abayo.
Nadia, Nadia chukua mic.
Man, she's coming up here with too much entitlement, bro. Don't let people talk to other people like that.
sorry
Msichana mwenyewe yuanza maisha saizi. Alafu anza kumletea anza kumuuliza maswali, hajapata hata ndururu, hajaanza.
Eh, amuuliza utaweza,
What is wrong?
wacha ni wajua nini?
utafanyaje?
Utaweza, utafanyaje?
Huyu msichana, like he said,
Hajaanza, utaweza ndo nini? Huu mshamba hajui kufanya biashara. Go back to school, ugly bitch.
Mamu, mamu strong, be strong mamu. Unaona wanawake strong wanavyoongea hapa.
Mamu, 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 I'd like to say something tafadhali.
Be strong.
Ndugu yangu, mtoto wangu, mwanangu, I believe, I don't know how old you are, but mtoto lena mimi wangu wa kwanza na all right, so I can give birth to you.
She's 22.
Sawa? Naweza kuwa mamako. And I'm not ashamed to say that. Kitu nataka nikuambie kitu kimoja. Sawa? Uwe na subra sana. Uwe na subra sana. Sisi, excuse me, as Nurul Al-Ihsania, tuko na wewe. Tuko na wewe, tutakushika mkono, usihofu kitu chochote, sawa? Na usiogope kutukanwa.
Yeah. Hivyo tu. Nacheka.
Ushanifahamu? Usiogope kutukanwa. Alitukanwa Mtume, we are nothing, sawa eh? Kwa hiyo hii yote hapa ni kitu ambacho kila mtu atakuja na idea zake, kila mtu atasema, watu wengine watakuwa wakali, watu wengine wata bring good ideas on.
Sisi tunataka ufahamu kitu kimoja. We need you to stay calm, ukuwe calm kabisa. Tuko tayari tutakusaidia. Tunataka watu wengine sasa hivi washikane mikono na sisi tuende kuendeleze, kwa sababu kule ulikotoka ndio tunataka kukutoa. Sawa? Hujawahi kufanya business, lakini utafika alikofika yoyote, hata billionaire.
Naenda mbele.
You don't have to have an education to become a billionaire. Ushanielewa? You don't have to be smart to be able to speak. Umenielewa nakwambia nini? Sasa kule mtu akiwa tayari ashakuwa na business, kila mtu yuko na ideas zake tofauti tofauti. Kila mtu yuko na tofauti tofauti ideas. Leo hapa tuko, hatutaki ushindani, hatutaki kutukanana, tunataka kumsaidia huyu mwanamke hapa, msichana wetu mdogo aendelee mbele. Simple. Tutakuwa na wewe kwa live yako, although tunakusupport kwa background na tutakusupport vile vile kwenye live yako. Sawa sawa. Hiyo ndo mimi nataka kusema, that's it.
Eh, hapo sawa.
Tabi, can I say something?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, Nadia chukua mic. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, Nahya.
Can I say something before nishuke?
Ngoja kidogo darling Musa.
Musa.
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja.
Kidogo tu Nahya, kidogo tu nataka kushuka, there's something I'm doing.
Ah, sawa. Haya.
Nahya, ongea hapa.
Why do I have to go through this, you guys?
Haya.
Kidogo tu. Aki, salamu alaikum. I'm so happy, but something kidogo, it's a bit pushing. It's so shameful when a woman tries to do something out from herself. Instead of you women arguing, kindly please hold this woman's hand, give her basic information like how should she be able to target her audience, clients. Give her basic information on how she should advertise her business. We have a lot of entrepreneurs here. Those are the things that you should be focusing on. Hata kama mutamshika mkono, yes, mutamshika mkono, yeah. But for how long?
Yes, queen.
How long will you be paying her rent? Give her basic information to sustainability to her business.
Yes, queen.
Thank you so much, and I have left.
Nakubali umeimprove kweli English.
I will answer, I would.
Wa kuzungumza, nizungumze?
Haya, chukua mic Nadia
Unaogopa nini? Zungumza nani ogopa?
Haya,
jamani.
assalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
I wanted to say something. Ukipanda hapa juu tafadhali, we know you have a business. Kila mtu hapa una biashara, kila mtu ni CEO, you're doing whatever you're doing. Usipande na entitlement.
Bullshit.
Huyu msichana mutamtraumatize.
Yes.
Mutamtraumatize. You don't want to admit it, but Afra amekuja hapa with a lot of entitlement. Mimi niko na business naweza.
Exactly.
Wait, relax. Take it easy. A step at a time. Kitu cha kwanza, her mental health is not intact.
I'm not shy.
Psychologically, if a psychologist is here, hata vile amejishika msichana watu hata asha zone out. We are here talking about oh nini nini. Understand where is she coming from. Ashajieleza. Sabrina amesema this is how we are going to help her. Wewe na biashara zako kauze TikTok yako, hakuna ule mtu atasumbuana na wewe.
I have a business.
But
I sell earrings for $400.
ukipanda hapa hatutaki story. Assalamu alaikum. Yoitwa nani msichana? Mamu, Mamu, usijali, everything is going to be okay.
Mamu, give her words of encouragement.
Give her words of affirmation, encourage her. She's a young girl. Kwanza, one thing that you guys don't understand, she's 21. By the time you're fully matured as a human being, mpaka ufike 32, her frontal lobe is not developed enough for her to make better decisions. Kumpa rent is to start her, kumwanzisha kazi. Sahii haitamsaidia ukimpa kazi kwa sababu she's still traumatized. Kusafiri hata safiri, biashara grows slowly, which also gives her time to heal. I am sure nyinyi kina Sabrina mshamwekea counselor.
Yes.
Exactly.
Yes.
This is
That's what
Itakuwa therapy
killing me.
she needs right now.
for her.
She needs, where she's coming from is a high-paced environment. She needs a slow-paced environment to stop and smell the flowers.
Maskin, yes. Yep.
Leo atauza dera moja, alhamdulillah. Kesho atauza madera 10.
Yep. Yep.
Kesho kutwa atauza kiatu pea moja, kesho kutwa atauza 10. Atalearn polepole kujitegemea. Lakini wewe usije kupanda pa kuanza kutuambia vile ulianza biashara 19th century kelata, haitatusaidia na this girl needs help.
And nobody gives a fuck about that at the moment. Yes.
Sasa unajua there's some things, Nahya, the public probably expects Sisi tukuja tuzungumze a lot of her personal matter.
Haya, next.
No, amepewa platform aongee what's comfortable yeye mwenyewe anataka watu wajue. Sisi tulichompangia.
No, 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 pale tutakukata. Nyi mwajua haya miwani yangu yanaona kila kitu. Me, I saw a first comment asking amefanyiwa nini. Sasa tutamwelezea vipi kama hatujajua alifanyiwa nini, amfanyika nini? I saw her comments. And I'm afraid you are here.
Yes.
I saw your comments.
Si ameexpress.
And I knew why you were coming up here.
Ngoja.
I don't know what No. Yeye anataka ambiwe story ya huyu msichana yote mpaka zile za ndani. We are not doing that here.
Hatuwezi kumshame.
Here it is about covering each other with dignity. We are doing things with
Yes.
Yeah.
dignity.
Yeah.
Chochote kile alifanya yeye, sisi pia tunafanyaga hizo vitu bwana. So si lazima if you want to help me, mimi ningekuwa nataka kusaidiwa hapa, mi singekubali munidhalilishe.
Yeah.
Mwanzo ngewatukana, mwanzo ningewatukana, yani umeelewa?
Maana kwa furaha basi akutie vipuli ukauze.
So how I want to be treated is how I want her to be treated. Sitaki akuje hapa aanze kutoa story, na nimesema hiyo from the beginning, sitaki ajidhalilishe na hiyo story.
Lakini ameji express.
Hiyo story kama ulikuwa hapo mchana ulisikia, ulisikia.
Yes.
Kama ukusikia, you are not forced kusaidia. Biashara yake itaanza huyu insha Allah by tomorrow.
Na
Inshallah.
Kitu tumekuja
Mimi naweza kuongea Sabrina
itaenda mbele.
hapa kitu
sasa.
Yeah, itaenda mbele.
tumekuja hapa kuambia public ni kwamba tunataka kumfanyia na hivi na hivi na hivi extra.
Mimi naweza ongea sasa.
Tunataka nyinyi mcome through, na pia
Ngoja Shoki,
Sawa.
nyinyi mkicome through hapa haitakuwa platform ya enablers.
Dalihusa
We are not enabling anybody.
Yep.
Hapa ni chini, iko chini ya Nur Al Insan. Kama ni pesa itatumwa, pesa itatumwa kwa handler wa Nur Al Insan, pesa italipwa, kutakuwa na M-Pesa statement. Kesho jioni tukimalizana na shughuli zake, kama ni kesho jioni ama kesho kutwa, statement zote zitawekwa hapa, ya nyumba, ya nini nini imefanyika, chakula amenunuliwa ngapi, kwa sababu tunataka huo uaminifu. Kitu cha kwanza tunataka kujenga. Hiyo ni shida yake.
Kibri mwanzo ni vazi la Mwenyezi Mungu. Kibri yake
Kibri,
Amepata
atanifanya
give her the attention she wants.
topic ya kuongelea.
Hivyo sivyo, hivyo
na ndio huyo huyo.
angalia
sivyo.
Ndio huyo huyo.
kibri yake imfanye impatie pesa basi hiyo biashara yake iprosper.
Sasa kama yeye ni mbajuni.
War kibir anaka Soomaali kibirka anaka ku soconnaa, anaka ku soconnaa kibirka.
Hebu tuwekeni mute tumsikie kidogo, natumiwa hiyo recording yake
Utamharibia biashara wala ama drown her business.
Kibirka anaka ku soconnaa.
Umeona?
kidogo. Mute, mute.
Fulani
Wachangishe kidogo tu hivi, pesa zako zaenda kwa mambo ya nini? Si lazima tuulize.
Hapo sasa wasikia nipe shot tatu, mwingine mchangi wa juzi amkwenda club, ampatikana asubuhi club yuko live anawachamba
Tena mwenyewe akiwa mwenyewe aomba na bismillah amaliza na kwanza anza na bismillah amaliza na alhamdulillah. Mara na
Wao wataka kuonekana wasaidia watu, sawa, wasaidia watu, lakini jamani, biashara si kila mtu aweza fanya.
Kweli.
Nataka kutoa shilingi mbili zangu na ambao nazo go to the drawing
we Afra, Afra, ngoja, point correct.
Afurahisha shilingi zako zipeleke kwa mayatima utapata thawabu mama.
Ngoja ngoja bega, point correct Afra, kwamba biashara si kila mtu anaweza fanya. Ndugu yangu, ngoja nikuwekee sawa, kuna biashara mbili mbili hapa mjini. Kuna biashara ya dhahiri na kuna biashara ya siri. Wewe yako angalau ya dhahiri, kwa wenzako ya siri.
Wana hizo biashara wanazijua, lakini wajitia siri. Fadhali sisi zetu tutazifanya dhahiri, wao wajitia na wao ndio wabaya tena, wale wa bure bure, wale manina zao wale shilingi
Haula Sabina achachae mpaka arengwe. Mimi
Eh.
wazungumze na mimi, wazungumze mimi bro, I just went there with my fucking opinions. You didn't have a right to shout at me. Na mimi nakuja na mimi napiga kelele kwa live yangu, si unitoa kwako. Sasa njoo unitoe hapa.
Ndo huku
Njoo unitoe hapa.
Hawaje kutuonesha 4 on 1 manina zao.
Kidogo waje hapa kwangu, maanake nitoa
Hatutambui mkundu wala matako hapa.
Hapa itafanya ufuje
waje
Hapa itafanya fujo uone.
uone.
Jeshi ya watu watatu hii. Kokote twaenda, hatuogopi dudu wala mende, kumba baba babake.
Bro, sitaki mtu atukane kitu chochote. Fauzia, I don't want you utukane kitu chochote.
Mtoto zile tight. Mtoto zile tight.
Pale pia usijibu lolote tafadhali.
Alikuwa anatamani sana kuchapa.
Did you just see what I wrote down there? They are not my class. They will never be my class.
Calm down. Moja kwambia silent. Mmoja mmoja, haiwezi.
Haiwezi sote.
Makombora kama yote.
Sisi tuliangalia, msishangae guys, sisi Tulianza na midomo kuzaliwa.
Asema huyu hana pesa mwenyewe iko na Jaluo, angekuwa demu wako sasa sawa, angekuwa na mwanamume. Mimi wewe niko na Mjaluo, halo.
Ana.
Najipenda mtoto wa Kiarabu wewe.
Si wewe, yule fulani mwa fulani ndio uko na Jaluo.
Yule.
Yaani anasema angekuwa na pesa, huyo hana pesa, yuko na Jaluo, yani ankusifu. Isome vizuri.
Oh, naona Sabina ndio yuwasema mimi niko na Mjaluo eh.
Wa Mjaluo mtoe wapi?
Jaluo
Wa Mjaluo
Ni mtoe wako akashangaa.
alafu mtoto zile type na mjaluo wapi na hebu watu wateni hapa nao.
mtoto zile na Mjaluo wapi kwa wapi? Watu wate kumanina zao Jaluo ni wakampembe
Oh, mimi hata sijui huyo Sabina namuona tu. Ipo dunia ipoje ipoje, yeye mwenyewe sijui ipoje ipoje.
ati
Wale si mwenyewe ipoje ipoje.
hapo sasa.
Mtu ukaelewana, watakupiga mafujo tu wewe na watu wake, msijui mwafuta nini kule, mimi hata siwaelewi.
Sasa huyo naye anataka kuingilia mpaka watoto wadogo, ya watu wazima wa shida, anataka kuingilia life za watoto wadogo sasa.
Wallahi, tena by the way hata asemi kitu, wajua? Chini chini asemi kitu kingia kwa life yake, yeye
Awasikia, sikia hiyo Fra. Yeye yuko na Jaluo na matako flat. Asema huyo yuko na Majaluo na tako flat.
Ati Sabrina ni tajiri, tajiri wa manyonyo.
Tajiri wa nini? Tajiri Mungu.
Wanaongea story sijui Sabina. Mimi simjui huyo Sabina by the way, mimi namuona tu akisema dunia ipoje ipoje. Ushaelewa?
Ankuongelea huko, mwambie atafute page yake
Tajiri
Mwambie atafute age yake akae zungumza, sizungumza watoto wadogo, anatoka mijishangingi sasa ataka kuja kuingia watoto wadogo.
akazungumze.
Sisi ni Gen Z hatuwezi ngo ngo ngo, tunaanza na mikundu kuzaliwa. Manina.
Wallahi, I don't even know. Sabina unajua hasemi kitu bro, naingia pale yeye hasemi kitu. Ni yule mwingine ambaye kwamba hajachana nywele ndio yapiga fujo. Sabina
Oh, huyo manywele. Huyo manywele, huyo manywele ana nyege.
Ngoja niulize, we.
Hebu nyamazeni, nyamazeni nyinyi.
Hebu ngoja nitakuuliza, huo manywele fomu yake ni gani? Mbona hatuielewi sisi?
yaitwa Nahya.
Huyo msichana
Hebu tutumie hiyo user, tumia hiyo user tusorore, tuma hiyo.
Shilingi 50 50 ndio watu waitwa mtu boss lady.
huyo naye amwambie basi kwa taarifa yake, hata ukiokuwa jangie huku ndo ataelewa elewa.
Aitwa Fauzia, waambiwa. Aitwa Fauzia. Huyo manywele aitwa Fauzia.
Aiti Fauzia jina lake jipya cha Mwanajuma Ndala ndefu huyo.
Mwanajuma Shokonowe.
I'm not even saying about Sabrina, guys. I'm not even talking shit about Sabrina. I'm talking about that girl that was shouting at me. Mwasichana mkuu.
Talking about Sabrina, but you're talking about Sabrina. You're talking shit about Sabrina, and then you're saying you're not talking about Sabrina.
Mtu wangu mimi sasa wanitoka live niende
Pilot, no.
Mute, mute,
bro kwa
No.
mute.
pale pale pale.
Salam delicious.
Huyo anakwambia nyege ndio alikuwa zamsumbua na masiko manyelo hayo. Nyege nyele mpaka zinsimama hivi teza wewe.
Mchokesha bro.
Au anampa mtu mmoja tu, nampa mtu mmoja mkuna vizuri. Kisawa sawa huyo. Kana vizuri kisawa wiki nzima naambia kula kuma ya bure hiyo. Jidai na wewe jidai.
Nakwambia nakutamani lakini.
Bibi anakutamani lini tutafutane?
Aitwa Matimtimu, ambayo aitwa Matimtimu.
Inshallah, inshallah.
Okay. Sasa guys, tumfika wapi mchango wetu?
Mwajuma kwa majina naitwa Mwajuma Nchokonoe.
Where?
Na kuna siku nijiita hivyo wallahi last year wajua walikuwa wanajiita Mwajuma Nchokonoe. Wakumbuka?
They're too angry for life. They need to chill out.
My question is,
Names, but I do remember that.
They need to chill out.
You remember, right?
who came to who?
Delicious.
Mwajuma.
Who came to who?
Mimi nikiwajibu hawa mimi ni kama wao. Lakini wakiendelea kuzungumza taonesha pesa zile zile vile zinakaa.
Ngoja, mimi kitu nataka kuuliza. The problem is because msichana iwachangiwa ambao wamembandikizia atarudi klabu. The problem is because her opinion was not taken because she wasn't giving no opinion, to be honest with you. She was trying to drag and pride herself. We don't take pride over here.
Nakwambia kumamako leo mpaka kiama parapanda ikipigwa wewe malaya, mamako pia malaya, wamesema bendera malaya. Hakuna mahali utanipeleka.
Na alhamdulillah. Mara na
Wao wanataka kuonekana wasaidia watu, sawa, mwasaidia watu, lakini jamani, biashara si kila mtu aweza fanya.
Si wewe huyo, watu wazungumza kuhusu wengine.
Kweli.
Nataka kutoa shilingi mbili zangu na ambayo nazo go to the door
We Afra, Afra, ngoja, point correct.
Afra, hizo shilingi mbili zako zipeleke kwa
Ngoja.
Exactly. Umesikia nikisema nini?
mayatima utapata thawabu mama.
Ngoja wewe, point correct Afra, kwambia biashara kila mtu anazofanya.
Wachangishia watu, si kila mtu aweza kufanya biashara.
Ndugu yangu, ngoja nikuwekee sawa, kuna biashara mbili mbili hapa mjini. Kuna biashara ya dhahiri na kuna biashara ya siri. Wewe yako angalau ya dhahiri, kuna wenzako ya siri.
Wao wana hizo biashara wanazijua, lakini wajitia siri. Afadhali sisi zetu tutazifanya dhahiri. Wao wajitia na wao ndo wabaya tena, wale wa bure bure wale kumanina zao wale shilingi.
Ndio nakwambia mimi I was talking pause that nikwambie mimi I was talking about you can't open a business just for anybody.
Chachawe mpaka arengwe.
Afra,
We have to see huyu mtu mwamfungulia biashara yuaweza
Mimi bro, I just went there my fucking
Naye
biashara.
opinion. You didn't have a right to shout at me.
ngojeni kidogo tumsikize Afra.
Na mimi nakuja na mimi napiga kelele kwa live.
Eh, huyu mtu mwamfungulia biashara. Mimi nilikuwa nazungumza kuhusu huyo, nazungumza kuhusu mtu mwingine.
Hata njoo nitoe hapa.
Waje kutuonesha 411 manina zao.
Ndio nakwambia.
Kidogo waje kuitoa, kuitoa.
Hatutambui mkundu wala matako hapa.
Hapa itafanya fujo
Waje kwako
Hapa itafanya fujo muone.
uone.
Jeshi ya watu watatu hii. Kokote twaenda, hatuogopi dudu wala mende, kubwa baba babake.
Madam Announcement.
Yeah, ndo mimi nitawanyosha mpaka baba zao nakwambia.
Ah, mtoto zile tight.
Exactly. Exactly.
Mtoto zile time.
Exactly. Mwajua ilikuwa yazungumza kuhusu nani? Yazungumza kuhusu mtu mwingine, mimi
Afra, na mimi nilikuwa natamani sana kuchamba.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Leo
Mimi mwenyewe kama nawashwa hivi kila
Ngojeni.
wallahi.
chamba watu wananiambia calm down, calm down.
Mmoja akwambia silent. Mmoja mmoja haiwezi.
Haiwezi sote.
Makombora kama yote.
Sisi tuliangalia, msishangae guys, sisi tulianzwa na midomo kuzaliwa.
Ndio nakwambia mimi I was speaking about something else and they were speaking about something else.
Asema huyu hana pesa mwenyewe yuko na Jaluo, angekuwa demu wako sasa sawa, angekuwa na mwanamume.
Exactly. Sinasoma comment hapo.
Mimi wewe uko na Mjaluo, halo.
Ana.
Ninapojipenda mtoto wa Kiarabu wewe.
Si wewe, si wewe, yule.
Si wewe, yule
Ona mimi nilikuwa nasoma comment. What?
Niko fulani ndio uko na Jaluo. Yaani nasema angekuwa na pesa huyo hana pesa yuko na Jaluo, yani ankusifu. Isome vizuri.
Oh, naona Sabrina ndio yuwasema mimi niko na Mjaluo eh.
Wa Mjaluo mtoe wapi?
Mjaluo wapi?
Wa Mjaluo
Ni mzee wako akashangaa. Mimi tena huyo.
Alafu mtoto zile type na mjaluo wapi na wapi?
mtoto zile step na Mjaluo wapi kwa wapi?
Hebu watu wateni hapa nao.
Watu waze kumanina zao. Jaluo ni wakapembe.
Oh, mimi hata sijui wewe Sabrina namuona tu. Ipo dunia ipoje ipoje, yeye mwenyewe sijui ipoje ipoje.
Ati
Wewe mwenyewe ipoje ipoje.
hapo sasa.
Mtu hawezi wewe ukaelewana. Watakuja mafujo tu wewe na watu wake msijui mwafuta nini kule. Mimi hata siwaelewi.
Sasa huyo naye ataka kuingilia mpaka watoto wadogo.
Yeah.
Ya watu wazima wanashinda ataka kuingilia life za watoto wadogo sasa.
Wallahi, tena by the way hata asemi kitu wajua. Ile chini chini asemi kitu kingia kwa live yake yeye mzuri.
Wasikia, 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 sikia hiyo, sikia hiyo Fra. Yeye yuko na Jaluo na matako flat. Asema huyo yuko na Majaluo na tako flat.
Ati Sabrina ni tajiri, tajiri wa manyonyo.
Tajiri wa nini? Wa
Kwani wewe you think I'm backtracking on anything I'm saying?
Mimi simjui huyo Sabrina by the way, mimi namuona tu akisema dunia ipoje ipoje. Ushaelewa?
Ankuongelea huko, mwambie atafute page yake
Tajiri
Mwambie atafute age yake akae zungumza, sizungumza watoto wadogo wanatoka vijishangingi sasa nataka kuja kuingia watoto wadogo.
akazungumze.
Sisi ni Gen Z hatuwezi ngo ngo ngo, tunaanza na mikundu kuzaliwa. Manina.
Wallahi, I don't even know. Sabrina wajua hasemi kitu bro, naingia pale yeye hasemi kitu. Ni yule mwingine ambaye kwamba hajachana nywele ndio yapiga fujo. Sabrina
Oh, huyo manywele.
ni yule mwingine ambaye kwamba hajachana nywele ndio
Huyo manywele, huyo manywele
Ngoja niulize, we.
Hebu nyamazeni, nyamazeni nyinyi.
Hebu ngoja nitakuuliza, huo manywele fomu yake ni gani? Mbona hatuielewi sisi?
yaitwa Nahya.
Huyo msichana
Hebu tutumie hiyo user, tumia hiyo user tusorore, tuma hiyo.
Yaitwa nani? Shilingi 50 watu wa boss lady. Shilingi 50 50 ndio watu waitwa mtu boss lady.
Huyo naye amwambie basi kwa taarifa yake atoke huko aje angie huku ndo ataona ataelewa elewe.
Naitwa Fauzia mimi na yeye ndio waitwa huyo sijui Ahluna.
Aitwa Fauzia, waambiwa. Aitwa Fauzia. Huyo manywele aitwa Fauzia.
Aiti Fauzia jina lake jipya cha Mwanajuma Ndala ndefu huyo.
Mwanajuma Shokonowe.
I'm not even saying about Sabrina, guys. I'm not even talking shit about Sabrina. I'm talking about that girl that was shouting at me. Mwasikia msikii.
Yo.
Waniskrimia mtu wangu, mi najaribu kutoa advice, ami hawezi mskrimia by the way. Kisha wanitoa kwa live, ungeniacha bro, alikuwa ishaanza kumtukana nikatolewa pale pale.
Huyo anakwambia nyege ndio alikuwa zamsumbua na masiku ya manywele hayo. Nyege nywele mpaka zisimama hivi zetu nywele.
Ah, mchokesha bro.
Au nampa mtu mmoja tu, nampa mtu mmoja mkune vizuri kisawa sawa, tena vizuri kisawa, wiki nzima naambia kula kuma ya bure hiyo.
Nakwambia mimi ulisikia ninasema nini? Nasoma comment nikasikia hiyo Sabrina sijui mimi nikauliza mimi na date Mjaluo, mimi I didn't even read the comment. Ushaelewa? Mimi I wasn't talking shit about you. I even said I'm not talking shit about her. Simjui Sabrina huyo mwenye manywele zake hajachana. Hivyo ndo nilikuwa nasema. Mimi sija kuzungumzia wewe, unisikia hapo saa ngapi ninasema Sabrina?
You was entertaining them and then na sote tukaongeza platform yetu.
Sasa mimi nifanye nini na wao wanapiga kelele?
Defense alafu anacheza offense, anacheza defense, anacheza offense.
Ametutukana hajatubakisha.
Ah, wewe kwenda wewe nakupandisha ukazungumza, kwani mimi nakuogopa wewe?
Mungetutumia live tutaingia tutukanwe tukiwa hapo kwenye live.
Sasa sisi tuko hapa twapiga kelele ama sisi hapa twajaribu kumsaidia
Mimi nasema I don't know Sabrina na Sabrina hajanizungumza
Sasa ngojeni, ngojeni Afra, kuna hawa
mwanamke?
Eh.
mabeste zako pia, they had so much to say. Kwa nini hawa watu wote wasishuke? Niwape tu nyinyi watatu platform muongee venye tu mtajisikia, ama mumemaliza?
Ndo nakwambia mimi ninakutaja hapo ama ninasema Sabrina hajanizungumzia.
But si mabeste zako ndo walikuwa wanaongea, hata wewe si pia umeongea.
Sasa kwani mimi sasa mbona waniingiza mimi? Sasa wazungumze, kila mtu ana free will. Mimi ninasema Sabrina hajaniingililia kabisa, anyamaza, wasikiza watu.
Bwana, mimi najua kushukuru.
Constable Kenya